Na tumekutana na Chidi na leo amekuja kwa ajili ya kuweza kumsupport mdogo wake Jux kwa ajili ya kuweza pia kujua kile ambacho amekuja kukifanya leo. Chid Benz, mambo vipi bro?
Salama kabisa.
Bana, kama kawa mzee.
Kama kawa.
Bana, leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsupport mdogo wako Jux. Kipi ambacho unacho kuzungumza kwa ajili ya kuweza kumwambia Jux hichi ambacho amekifanya kwa siku ya leo hapa Club Element?
Aendelee kushukuru wananchi na aendelee kufanya anachokifanya.
Okay, Chidi, kwa wewe jinsi ambavyo umeona kwa kile ambacho amekifanya katika zoezi zima la kuweza kuzindua albamu yake, umeweza kuona kile kitu ambacho amekifanya pia, na ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kwenye albamu ya Jux kwa siku ya leo?
Nimeona mziki tu ambao unatengenezwa vyema siku hizi. Yaani mziki unaweza kuwekwa vizuri, ukatengenezwa vizuri, ukaandaliwa vizuri na ukatambulishwa vizuri. Kwa hiyo kila kitu kizuri.
Okay, Chid Benz, sasa hivi kama soko la mziki wa hip hop kama limeshuka sana, tunaona vijana wa Bongo Flava wanazidi kuendelea kufanya vitu vizuri. Bongo Flava kipi ambacho kinakosekana sasa hivi ili tuendelee kupata zile flavor ambazo tulikuwa tunazipata zamani na tuendelee kujivunia mziki wetu wa hip hop?
Haushuki na kila kitu kipo katika sehemu zake. Kila kitu kina nafasi yake na kina sehemu zake. Hip hop ina show zake mahali kwake, na Bongo Flava unayoita wewe ina sehemu zake mahali kwake. Yaani kila mtu anaandaa kitu chake katika staili yake na kinakubali kivyake vile ambavyo anataka katika mawazo yake.
Kuna baadhi ya wasanii wanaosema kwamba kuna kitu kama wanabaniwa sana katika media na watu tofauti kwa ajili ya kuweza kusupport mziki wa hip hop.
Hiyo sio mada za hapa. Jux, Mwenyezi Mungu amjalie afanye vitu vizuri, amshukuru mama yake, amuombee, amfanyie vitu vizuri mama yake, kwa sababu ndo Mungu wake na ndo Mungu pekee na ndo miungu pekee tuliokuwa nayo duniani. Namshukuru mamangu Hawa, namuombea maisha marefu na Mwenyezi Mungu awajalie mama wote wa watu wanaoangalia na mababa zetu pia. Respect hala.